Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ya ligi kuu ya Tanzania bara hapa NBC Premier League kulikuwa na ushindani mkubwa zaidi upande wa goalkeeper. Tumemwona Djigui Diarra alichuana vyema zaidi na magolikipa wengine, lakini kwa wakati wake na nyota yake kipindi kile tulimuona golikipa wa Coastal Union naye alikuwa katika njia nzuri zaidi, lakini sio mwisho. Tunaona sasa hivi bado watu wanajiuliza mpinzani wa Djigui Diarra hapa nyumbani mbona bado hajapatikana, licha ya Simba kutamba sana na Moussa Camara, mlinda mlango mahiri kabisa wenyewe wanamuita Spiderman, na tunamuona namna gani ambavyo anayafanya yote katika nafasi yake, lakini kuna mengi ambayo watu wanayatazama. Kuna kauli imezungumzwa na miongoni mwa wadau wa soka ambaye anasema yeye upinzani wa Djigui Diarra mpaka sasa hivi hauoni hapa Tanzania, haoni wa kumshindanisha. Akienda Afrika zaidi watalizungumzia kuhusiana na Ronwen Williams, mlinda mlango wa klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia ni mlinda mlango wa timu ya taifa ya South Africa, ni South Africa, yes?
Yeah.
Yes, ya South Africa, ambaye pia Djigui Diarra ni mlinda mlango wa timu ya taifa nchini Mali, nchini kwao. Kutokana na ubora wa timu ya taifa kwao, lakini kutokana na ubora wa kikosi chake cha Young Africa, hii inawapa maswali wengi sana katika kumtafuta nani wa kumshindanisha na ubora wake. Je, ni sahihi kwanza kwa kauli ya kocha aliyozungumza ya kwamba anamwona Djigui Diarra pengine Afrika zaidi katika hata tuzo za mlinda mlango bora akamshindanisha na Ronwen?
Kuna msemo ambao unasema mwamba ngoma huvutia
Kila mwamba ngoma uvutia upande.
kwake, upande wake.
Umesikia nini?
Yes, huyu ni
Sawa.
bila kusahau huyu tukumbuke pia ni kocha wa timu ya taifa ya Mali.
Timu ya taifa ya Mali.
Kwa hiyo anapomzungumza Djigui Diarra ni moja kati ya vijana wake ambao pia mara nyingi anapowaita kwenye upande wa timu ya taifa amekuwa anapata nafasi kwa asilimia kubwa. Kwenye misimu mitatu ambayo Diarra tumemshuhudia akiwa na kikosi cha Young Africans, ndio nadhani alikuwa ana struggle kuweza kuingia kwenye upande wa kikosi cha Mali. Alikuwa anaitwa lakini alikuwa sio sehemu ya wachezaji ambao wanaolitumikia taifa la Mali. Na ukiangalia Mali wamepiga hatua kubwa sana kwa sababu kolam ambao mara nyingi huwa inaitwa kwenye upande wa timu ya taifa, angalia majina ya wachezaji mmoja mmoja, wengi wao wanacheza kutoka barani Ulaya. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa Diarra kuweza kupata nafasi, lakini nadhani ubora na kuimarika kwake asilimia kubwa nadhani imeenda kwenda kumtengenezea nafasi kwenye upande wa timu ya taifa ya Mali. Na sasa hivi anatajwa kuwa ni miongoni mwa magolikipa bora barani Afrika. William nadhani amedominate kwa sasa hivi, ni msimu wake pia wa pili mpaka wa tatu mfululizo anatajwa kwenye kuwania tuzo ya golikipa bora barani Afrika, si ndio?
Golikipa bora Afrika. Yes.
Na Djigui Diarra kwa sasa hivi ni msimu wake wa pili mfululizo anaingia kwenye hichi kinyang'anyiro, si kwa bahati mbaya na wala si kwa upendeleo, ni jitihada ambazo amekuwa anazionyesha na ambazo amekuwa anazifanya kwenye siku za hivi karibuni.
Ameingia na yeye.
Ukiangalia Young Africans nadhani walikuwa wanaelekea kwenye mechi yao ya 58 kwenye ligi, walikuwa hawajawahi kufungwa baada ya kufungwa na Azam FC.
Yes. Hawajafungwa ya.
Haya ni matunda pia ambayo yanapatikana kwa nani? Kwa Djigui Diarra. Ukiangalia msimu huu alikuwa na zaidi ya clean sheet 12 ambazo hajapoteza mpaka sasa. Baada ya mechi ya Azam FC ndo tumepata jambo jingine la kuweza kuzungumza zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya walinda milango bora, na ukiangalia William naye pia si miongoni mwa walinda mlango haba kwa sababu ameprove kwenye misimu mitatu ya hivi karibuni. Ukiangalia ni mchezaji mmoja tu pekee ambaye pia alikuwa ameenda kwenda kuhudhuria mashindano ama tuzo za Ballon d'Or ambazo zilizofanyika siku chache za hivi karibuni. Kwa hiyo na yenyewe pia haiji kama bahati mbaya, na hii pia inamtambulisha William ni golikipa wa aina gani. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni vita ya makocha wanapambana kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kumpandisha thamani nani mchezaji wake. Na pia inawezekana ukaanza sasa kuelewa kwa nini engineer aliweza kushuka jukwani na kwenda kumtambulisha nani Djigui Diarra. Ni moja kati ya magolikipa ambao bora tunao kwenye upande wa ligi ya Tanzania, na kama taifa inawezekana tukaanza kujivunia kuwa na Djigui Diarra kwenye upande wa ardhi yetu ya Tanzania, kwa sababu sasa hivi kila golikipa anayeletwa kwenye hizi timu kubwa, mfano wake wa kwanza kuanza kutizamiwa ni kwamba anamzidi Diarra au vipi.
Ndio. Diarra
Ni kama vile ilivyokuwa kwa upande wa Chama.
Yes.
Yaani unaweza ukaleta viungo wako bora wote, Lakini mfano mkubwa lazima tuende kwa nani? Kwa Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo Diarra nadhani kwa hapa Tanzania ameprove. Sasa hivi kilichobaki ni yeye kuanza kuonyesha soko kubwa wake kwenye upande wa bara la Afrika. Msimu uliopita alifanya kazi kubwa sana kwenye baadhi ya mechi ambazo Young Africans walizokuwa wamefanyaje, wamecheza dhidi ya National Al Ahly, dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Ni mechi ambazo ukiangalia kwa asilimia kubwa bara zima la Afrika walikuwa wanafanyaje, wanazitizama kwa asilimia kubwa. Ni sehemu za platform kwa upande wa wachezaji, lakini inamuongezea pia thamani kama mchezaji.
Sawa, maneno hayo aliyazungumza mwalimu wa benchi la ufundi wa klabu ya timu ya taifa ya nchini Mali, lakini amezungumza haya kutokana na lile ambalo linaendelea sasa hivi. Tunafahamu Djigui Diarra yupo katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya golikipa bora wa Afrika, tuzo za Afrika, lakini pia yupo na William ambaye pia yupo katika kundi moja. Amezungumza hayo mara baada ya kuulizwa anamuona nani ambaye ana nafasi kubwa zaidi ya kutoa tuzo hii, lakini anakuambia ukimtoa William Afrika katika walinda mlango bora, basi yeye wa pili anampa Djigui Diarra. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea. Ina maana kama kuna namna hivi anaiona kama Diarra anaweza pia akawa ni mlinda mlango bora Afrika.
Well, Djigui Diarra wakati anafika Tanzania nafikiri amekuja kuleta complexion ya tofauti sana kwenye eneo la goalkeeping. Mpaka sasa tunamtumia kama TBS. Yaani inabidi upite kwa Diarra, ufananishwe na Diarra ndo tujue kwamba wewe ni bora, ndo ubora wako.
Alafu ndo ubora wako.
Yaani Diarra ndo kipimo cha magolikipa bora Tanzania.
Ndio kweli.
Lakini pia hajaishia kwa Tanzania peke yake, timu ya taifa wanafanya wonders pia. Mimi ukiniambia nikutajie list ya magolikipa watano bora barani Afrika, siwezi nikaacha kulitaja jina la Djigui Diarra. Kwa nini? Kutokana na quality ambayo yuko nayo, lakini pia kutokana na mahitaji ya kimbinu ambayo amehitaji magolikipa waweze kubadilika wawe wa kisasa zaidi, of which Djigui Diarra ndo kitu ambacho alikileta nchini Tanzania. Kwa hiyo nafikiri namuelewa Tom Saintfiet ambaye watu wanaweza kaa na question kwamba kwa vile ni kocha wa Mali, sijui kwa vile ashai kupita kuwa kocha wa Yanga.
Ndio maana.
No, mimi siamini katika hicho, mimi naamini katika ile quality ambayo yuko nayo. Na majarida mbalimbali pia wamekuwa wakiandika kuhusiana na Djigui Diarra. Djigui Diarra ni top top goalkeeper ambaye anaweza akacheza klabu yoyote barani Afrika. Ukiniambia mimi nikutajie list ya magolikipa 5 bora barani Afrika, namweka Djigui Diarra na kwenye tatu bora yupo.
Afrika tatu bora yupo.
Yupo.
Kama mwalimu mwenyewe amemweka namba 2.
Nitakupa Ronwen Williams nambari 1 ambaye anacheza timu ya taifa ya South Africa pamoja anacheza na Mamelodi Sundowns.
Namba 1. Ya South Africa. Mamelodi Sundowns.
Nitakupa Stanley Nwabali ambaye anacheza Chippa United na timu ya taifa ya Nigeria.
Ndio.
Namba 3 nitamweka Djigui Diarra, Young Africans pamoja na timu ya taifa ya Mali.
We Raymond.
Namba 4 nitamweka Mostafa Shobeir ambaye anacheza Al Ahly lakini pia ni timu ya taifa ya Egypt. Namba 5 nitamweka Manala Memiche ambaye anacheza Esperance de Tunis pamoja na timu ya taifa ya Tunisia.
Ndio.
Hao ndio magolikipa 5 bora Afrika ambao mimi naona wana quality ambayo ni exceptional.
Yes.
Nakumbuka Wonders alizokuwa anazifanya Esperance de Tunis golikipa wake, kila mtu alikuwa anauliza huyu kijana kweli ana miaka 20 na kwanza ndo bado mbichi. Kwa hiyo umri bado mbichi na
Umri na vitu ambavyo anafanya.
Na alikuja hapa kwenye mechi yao dhidi ya
alikuja kwenye
Yes.
TP.
mechi na uliona wonders ambazo alizifanya. Kwa hiyo nafikiri kuna namna sasa inatakiwa tugundue kwamba Djigui Diarra anatakiwa kupewa heshima yake. Kwa sababu kabla yeye kuja hapa Tanzania tulikuwa sisi tunajua golikipa kazi yake ni kudaka tu, kudaka.
Kudaka tu, no, hakuna movement designer yoyote ile.
Yaani yeye ndo amekuja kuleta kwamba golikipa anatakiwa uwe na footwork. Yaani amekuja golikipa mwenye footwork.
Ucheze mpira.
Magolikipa ambao wanadaka inawezekana kudaka kama Djigui, wanawezekana akawa wanashabiana, lakini ule exceptional kwenye kupiga pasi, kwenye kutimiza majukumu ya kuwa sweeper keeper. Kimbinu kuna muda ni kama Young Africans wanakuwa na cheat code. Cheat code kivipi? Kwa sababu tunajua Young Africans build up yao inaanzia chini, na kwenye ule watu wawili wa chini wanakuwa ni masenta back wawili pamoja na Djigui Diarra.
Yes.
Quality walionayo miguuni kwao inawafanya wapinzani wajaribu kwenda kuplace juu. Ukienda kuplace, Djigui Diarra anapiga pasi moja, anavunja mistari hata mitatu, tayari wako kwenye goli lako anakufunga. Kwa nafikiri anatakiwa aheshimiwe sana na anatakiwa awe ni moja kati ya lulu ambazo zinaweza zikatunzwa
Kwa hiyo Raymond ameniambia kwamba Diarra ni TBS, kipimo kabisa cha magolikipa wote ambao wanatua hapa Tanzania.
Tanzania hapa. Wewe alikuja Ayubu.
Ayubu Lakred, Aish Manula, yeah.
Kwanza alianza Aish Manula na Djigui, watu wakasema Djigui.
Djigui Diarra.
Ikaja Matampi.
Matampi, yes.
Imekuja Lakridi. Kwa nini wanamfananisha Diarra? Sasa hivi amekuja Pinpin.
Tunamuona sasa hivi Musa.
Kwa nini Diarra? Kwa nini wasimfanishe na Yona Amos?
Mi nahisi kutokana na muda ambao wameutumia kukaa katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana kila mtu anayekuja ambaye wanasema
Kwani wewe unataka kuniambia Djigui Diarra ndo golikipa mkongwe zaidi kwa ligi ya Tanzania?
Kwa.